Polisi wanaendelea na uchunguzi baada ya miili ya wafanyakazi wawili kupatikana katika bwawa la shamba moja la maua la Roseto, eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru. Bridget Ngana yuko kule na anafuatilia taarifa hii. Ngana, je, familia inasema nini kufikia sasa?
Naam, Nuru, familia imeweza kueleza dukuduku yao kuhusu hali ya jinsi watu wao waliweza kufariki, na nikisema watu wao ama wapendwa wao na sheria familia ya John Bugendi, mmoja wa watu wawili ambao walipatikana katika bwawa la shamba la maua la Roseto. Tumeweza kuzungumza na mkewe, anatueleza kuwa mumewe aliondoka nyumbani siku ya Jumapili na hakuwa kazini, lakini alikuwa na uzoefu wa kuvua samaki katika bwawa lile na alikuwa na mwenzake aliyopatikana naye hiyo siku ya Jumapili. Familia hiyo inasema kuwa kulingana nao wako na maswali kuhusu jinsi mpendwa wao alifariki, na kulingana na vile waliona mwili wake wanatarajia kuwa taarifa ya upasuaji itaweza kuweka bayana ni nini ambacho kilimuua. Familia ya yule mwingine aliyefariki Andrew Wasike bado haijafika hapa kaunti ya Nakuru, lakini tumefika hadi katika shamba hilo la maua na tukajaribu kuzungumza na meneja wa shamba lile, lakini hakuweza kuzungumza nasi kwani alituelekeza kwa wakili wao ambaye tunatarajia kuzungumza naye mida ya baadaye dhuhuri hii ya leo. Lakini kile chifu wa eneo hilo ama kata hiyo ya Rongai anatueleza kuwa ni kweli watu hao wawili ni wafanyikazi katika shamba hilo la maua na ni kweli pia walifariki katika hali tatanishi, lakini tunatarajia kuwa uchunguzi pia katika idara ya polisi itaweza kutueleza kwa kina ni nini. Lakini kwa sasa familia ya John Bugendi inasema kuwa haijaridhishwa na taarifa ambazo wameweza kupata kufikia sasa, na inaweza kuwaje kuwa safari ya kwenda kuvua samaki imeenda ikaishia mauti. Haya na mengi katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3.